Karibu mtazamaji wa TBC katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Jen John. Tunaanza na ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Ligi kuu Tanzania Bara imeendelea kutimua vumbi katika viwanja tofauti. Uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, mnyama Simba ameonja joto la kufungwa baada ya kukubali kipigo cha goli 1-0 dhidi ya timu ya Africa Lyon. Licha ya kupoteza, mnyama Simba anaendelea kushikilia usukani wa ligi kuu Tanzania Bara kwa kubakia na alama zake 35. Yanga bingwa mtetezi akiwa katika dimba la Sokoine ameibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Tanzania Prisons. Azam FC amefungwa magoli 2-1 dhidi ya Mbao FC, mchezo ukipigwa katika dimba la CCM Kirumba Mwanza. Huko Ndanda imeibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Stand United, mchezo ukipigwa katika dimba la Nangwanda Sijaona huko Mtwara. Kagera Sugar wakiwa nyumbani Kaitaba wameibuka na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Ruvu Shooting. JKT Ruvu imetoka sare ya kufungana goli 1-1 na timu ya Toto Africa wana Kisha Mapanda kutoka kule katika jiji la Mwanza. Kesho ligi kuu itaendelea katika viwanja viwili tofauti, Majimaji ikiwafuata Mwadui FC katika dimba la Mwadui Complex, lakini timu ya Mbeya City yenyewe imesafiri hadi katika dimba la Turiani kule Manungu ikicheza na Mtibwa Sugar. Hiyo ni ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambayo imetimua vumbi leo katika viwanja sita tofauti, mnyama akiwa uwanja wa Taifa akikubali kipigo cha bao 1-0.